Tarajia tutakapokuja tena tutakuta mabadiliko makubwa kwenye mapato. Lazima tuhakikishe sote tunatafuta hizo fedha kwa kubuni vyanzo, lakini tunasimamia uhifadhi wake. Kasoro tunaipata ni pale watendaji wa vijiji wa kata wanakusanya kwa kielektroniki, zile fedha zinapokuja kwa afisa mapato halmashauri zinafanywa matumizi kabla ya kupelekwa mahali maalum palipotakiwa kisheria, benki. Mheshimiwa madiwani wenzangu kwenye hili eneo lazima muwe wakali kidogo. Fedha ikitoka kwenye kata, kwenye vyanzo, lazima iende benki kwanza kabla haijatumika. Fedha ikitoka kule ikija kwenye chumba cha mweka hazina, bwana mapato, zinaitwa fedha mbichi, inakuwa haijaiva. Ili iive lazima iende benki. Baada ya hapo mkitumia zinatoka utaratibu, hata nyie mtakuwa na uwezo wa kuhoji, mbona kwenye statement inaonekana ziliingia zimetoka, hizo toka zimefanya kazi gani? Mbona zijapita kwenye baraza madiwani? Hiyo inawapa power ya kufuatilia. Lakini fedha mbichi hamjui kama ziliingia. Sasa mkiwaacha wakusanyaji kila mmoja anafanya anavyotaka, halimtafika na hakuna maendeleo. Na tuna watumishi wachache waovu. Nimeona Bunda, nimeona Butiama, Serengeti, tunao. Tutakapokuja tena hapa kama watajitokeza tutawaambia. Narudia tena, tutakapokuja tena hapa kama watajitokeza tutawaambia. Maanake saizi pako salama. Kwa hiyo tunahitaji watumishi hasa wa sekta ya fedha kuwa waaminifu tu. Ule mtandao unaofanya wanaotumiana fedha, na wakati mwingine hata mkurugenzi anakuwa hajui, yeye ndo accounting officer, lakini wakati mwingine mtandao ule haujui kwa sababu account inayowekwa hiyo mkurugenzi huwa mpaka anapohitaji. Wanaijua ni mweka hazina, bwana mipango, wao ndo wanaijuaga ile. Na huku kote huko wamepatikana hao hao. Mkurugenzi anakuwa hajui, wakati mwingine anakuja kushirikishwa kwa kusaini, anajua ni fedha yetu ile ile. Kwa hiyo mkurugenzi tutamkuta ana saini tu, lakini mbona zimeingiaje? Mbona hizi fedha sizijui? Mpaka aambiwe. Anayetoa taarifa ni nani? Mweka hazina. Mweka hazina kila ingizo kwenye akaunti zote za halmashauri zikiingia, yeye anapaswa kujua, kwa sababu ndio anamiliki ule mfumo wa nini Muse. Yeye ndio anauona. Panueni vyanzo vya mapato, mbuni vyanzo vipya vya mapato. Na hapa nimedokeza dokeza soko hiyo hiyo ndio mahali pa kupata mapato mengi zaidi. Mkicentralize, yani mkiliweka mahali pamoja, wanunuzi wote wakaja hapo, mtaona mnapata fedha nyingi na ya uhakika zaidi. Kwa utaratibu wa minada ndio hela inaingia zaidi. Mkafanya kwenye uvuvi, kwenye mifugo, mtanufaika sana. Fedha itapanda bilioni 2 huko mpaka bilioni 2.5. Inawezekana. Kwa hiyo mapato ya ndani haya hamyaongezi, hambuni, kwa sababu mnaringia pesa ya kutoka serikali kuu. Fedha ya serikali kuu kwa bahati mbaya sana inakuja na maelekezo. Hizi shule moja ya msingi inaletwa milioni 450 au milioni 470 kwa ajili ya shule moja ya msingi. Hizi jenga vyumba madarasa sekondari, ndio tatizo la fedha ile, na ndivyo anavyoomba mheshimiwa mbunge. Sasa hizi zenu hizi mnajenga nini? Mimi nauliza madiwani tu, mnajenga nini? Niliwaambia alert kwamba halmashauri mmejisahau, mnategemea fedha za serikali kuu, zenu hatuzioni. Changamoto hiyo nimewachia, mtatafakari. Na leo nakuja hapa nakuta jengo ndio mahali pa kufanyia kazi watumishi. Nyie bado ni wapya. Mazingira haya ya ujenzi wa jengo la kufanyia kazi nyie, eneo hili ni jipya. Kwa maendeleo mengine ambayo nimeyaona huko kutoka nilipoanza kuja eneo hili na hatua ambayo leo nimeiona nikiwa njiani, nimeona spidi mnayoenda nayo.
Na mimi sikosi kuwapa pongezi. Tumeona mabadiliko makubwa sana ya miji yetu. Unapoona mabadiliko ya miji, maana yake kuna maendeleo. Na huwezi kutenganisha watumishi wa serikali walioko kwenye maeneo hayo na maendeleo yanayoendelea kwenye eneo hili. Hongera sana kwa kazi nzuri mnayoifanya. Lakini wakati wote niko na mwenyekiti wa chama. Mwenyekiti wa chama ndiye aliyeunda serikali hii. Chama cha Mapinduzi ndio chenye serikali hii. Na tuna mwenyekiti wa wilaya anayesimamia chama kwenye eneo hili, ambaye pia anasimamia utendaji wa serikali kwenye eneo hili kama chama. Wakati wote mrejesho, mafanikio yapo. Mafanikio ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi yapo. Lakini mwakilishi wenu Mheshimiwa mbunge wakati wote anazungumzia mafanikio. Hata kama ziko changamoto, ni kutaka tu changamoto na zenyewe zifikiwe. Lakini amekuwa akionyesha kuwepo kwa mabadiliko toka hapo mlipoanza kuijenga halmashauri hii mpaka hatua hii. Na kwa bahati nzuri, kwa ubunifu wake, ndio uzuri wa kuwa na maprofesa. Yeye kila kitu, kila hatua anaiweka kwenye kumbukumbu. Na nilipokea vitabu vyake vitatu vya awamu tatu kuanzia mwaka 2021, kila mwaka akionyesha kila mwaka na hatua mlioifikia. Maana yake ni nini? Anafanya tathmini. Kwa tathmini yake inaonyesha kuna mwenendo wa mabadiliko. Na ndio haya ambayo leo naamua kuwapongeza, na kwa kweli wala msisite, jipigieni makofi mengi ya kutosha.